Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kumbuka kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina langu kwenye channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube basi utapata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza adui namba moja wa maisha yako, adui namba moja wa maisha yako au adui namba moja wa mafanikio yako. Adui namba moja wa mafanikio yako, adui namba moja wa mafanikio yako. Katika maisha ni vigumu sana kupambana na adui usiyemjua. Ni vigumu sana kupambana na adui usiyemjua. Na watu wengi hawajui adui namba moja wa mafanikio yao. Adui namba moja wa mafanikio yao ni nani? Adui namba moja wa maisha yao ni nani? Na hivyo wanajikuta wanapambana kwa kuhisi au kwa kubahatisha. Lakini leo natamani kwamba tujifunze adui namba moja wa maisha yako ni nani? Adui namba moja wa mafanikio yako ni nani? Adui namba moja wa mafanikio yako ni nani? Na inawezekana ukashangaa kwamba leo hiki ambacho nitakwenda kukufundisha leo na ni ukweli mtupu, na ukikaa ukatulia utajua kwamba hiki ninachokufundisha ni kweli, hichi ninachokufundisha ni kweli. Sasa adui namba moja wa maisha yako ni nani? Adui namba moja wa mafanikio yako ni nani? Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Mara nyingi tunapenda sana kutafuta maadui nje ya sisi. Mara nyingi tunapenda kutafuta maadui wa mafanikio yetu, wa maisha yetu mbali. Nakwambia adui namba moja wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa muda mrefu watakatifu tumekuwa tukipambana sana, wakati mwingine kusambaratisha mitandao ya giza, mitandao ya nini, vunja sio roho za nini. Lakini adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Nasema kwamba, narudia tena, watu wengi ni rahisi kutafuta adui mbali, lakini adui namba moja wa maisha yako yuko ndani yako mwenyewe. Hayuko mbali. Hayuko ndani, ni wewe mwenyewe. Mathayo 10:36 nasema kwamba na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Sasa Yesu alichokuwa anamaanisha ni nini? Alichokuwa anamaanisha kwamba maadui wako hayako mbali kama wewe ulivyokuwa unafikiria. Ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Kumbuka kwamba miili yetu hii ni nyumba zetu. Miili yetu hii ni nyumba zetu. Na Biblia inasema kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa lakini pia hata sisi wenyewe pia ni roho. Sisi ni roho. Mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya mwili. Sasa kama hii miili ni nyumba yetu, na Biblia inasema kwamba ana adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Ni wa nyumbani mwake, maana yake adui yupo ndani yetu wenyewe. Yupo ndani yetu wenyewe. Anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Ingawa tafsiri nyingine kwamba anasema kwamba adui wa nyumbani adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, kwamba maadui mara nyingi ni wale ambao wanakufahamu vizuri. Sasa adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Narudia tena, miili yetu ni miili hii ndio nyumba yetu. Wewe sio huo mwili unaoonekana. Wewe ni roho, una nafsi na unaishi ndani ya mwili. Kwa mwili ni nyumba yako. Kwa adui namba moja wa maisha yako yupo ndani yako. Yupo ndani yako, ambayo ni wewe mwenyewe. Ambayo ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa hayupo mbali kama ambavyo ulikuwa unafikiri. Mafanikio yetu kwa sehemu kubwa yanakutegemea wewe mwenyewe. Yanakutegemea wewe mwenyewe. Mithali 23:7 nasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsini mwake. Unaona nini ndani ya nafsi yako? Unaona nini ndani ya nafsi yako?
Waefeso 3:20 nasema kwamba na atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyawazayo au tuambayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ndani yako ni nguvu gani ambayo inatenda kazi? Kwa sababu hiyo nguvu ndiyo itakayoamua wewe ufanikiwe kiasi gani. Inayotenda kazi ndani yako ni nguvu ya namna gani? Ushindi wetu katika kila jambo unaanzia ndani yetu. Ushindi wetu katika jambo lolote ile unaanzia ndani. Hakuna ushindi unaoanzia nje. Unaona nini ndani yako? Unawaza nini ndani yako? Ili mtumbwi uweze kuzama, ili mtumbwi uweze kuzama, lazima maji yaingie ndani. Hakuna namna ambavyo maji yaliyopo nje ya mtumbwi yanaweza kazamisha mtumbwi. Hakuna namna ambavyo maji yaliyopo nje ya meli yanaweza kazamisha meli. Yanaweza kuzamisha meli. Ndani yako kumejaa nini? Ndani yako wewe, kabla ya kuanza kufikiri maadui waliopo mbali, lazima uanze kujiangalia kuanzia ndani. Mafanikio ya kila mtu yanaanzia ndani. Unawaza nini? Unaona nini? Anasema jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Na ndio maana Biblia kwenye Mithali 4:23 4:20 inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Moyo wako umejaa nini? Moyo wako ndani yako umejaa nini? Kumbuka tunajifunza kwamba adui namba moja wa maisha wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Adui namba moja wa mafanikio yako ambayo nimesema kwamba ni wewe mwenyewe wala sio mtu mwingine. Unaona nini ndani yako? Unawaza nini ndani yako? Kwa sababu vitu unavyoviona nafsini mwako wewe ndio unayejua. Na Biblia inasema kwamba aonavyo mtu, Mithali 23:7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maisha yako alivyo ni matokeo ya vile unavyowaza nafsini mwako. Ni matokeo ya vile unavyowaza nafsini mwako wewe. Linda sana. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Moyo uko ndani yako wewe. Nini kilichoujaza moyo wako? Nini kilichoujaza moyo wako? Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Narudia tena, mtumbwi hauwezi kuzama, hauwezi kuzamishwa kwa maji yaliyopo nje. Lakini maji yakiingia ndani ndio mtumbwi unaweza kuzama. Lakini vinginevyo mtumbwi hauwezi kuzama. Meli haiwezi kuzama kwa maji yaliyopo nje, mpaka maji yaingie ndani ndio aweze kuzama. Ndani yako umeruhusu kitu gani kiingie? Umeruhusu vitu chanya viingie ndani yako? Mtazamo wako juu ya maisha ukoje? Mtazamo wako juu ya biashara ukoje? Una mtazamo chanya au una mtazamo hasi? Mtazamo hasi ulionao ni adui wako mkubwa. Adui wako mkubwa wa mafanikio kwenye huduma, adui wako mkubwa kwenye mafanikio ya kiroho pia. Mtazamo wa hasi ulionao. Vita ngumu kuishinda ni vita ndani na sio ya nje. Sio nje. Ukishashinda vita ndani, vita nje kushinda ni rahisi. Haijalishi mazingira yamebadilika namna gani. Anasema mtumanio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautetemeki milele. Ijapo badilika nchi, nchi itaendelea kubadilika, mazingira yataendelea kubadilika, lakini ndani yako kukiwa kupo vizuri, utaweza kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Vita ngumu kuishinda ni ya ndani. Vita ngumu kuishinda ndani. Vita ya nje ni rahisi mno kuishinda. Tunaposoma kwenye Hesabu 13:33 tunaona habari za watu waliokuwa wameenda. Hesabu 13:33 tunaona habari za watu walioenda kuipeleleza Kanaani. Watu 12 walienda kuipeleleza Kanaani. Katika watu 12 waliokuwa na mtazamo chanya juu ya vile walivyoviona ni watu wawili tu, Yoshua na Caleb, ndio waliokuwa na mtazamo chanya. Pamoja na kwamba jitu yaliyokuwepo kule yalikuwa ni marefu, miji yao ilikuwa imezungukwa na mabomu, lakini walisema madam Mungu yuko upande wetu, hao watu watakuwa chakula chetu, hao watu watakuwa chakula chetu, hao watu watakuwa chakula chetu. Je, huo ushindi ulianzia wapi? Ulianzia ndani ya kina Yoshua, ndani ya kina Yakobo. Lakini hao watu wengine walitishika na vile wanavyoviona kwa nje. Na ndivyo watu wengi tunashindwa kwenye vita vingi kwa sababu ya vita ya nje. Kwa sababu ya vita ya nje. Kwa sababu ndani hakujakaa vizuri. Ndani hakujakaa vizuri. Nakwambia kwamba ushindi wetu unaanzia ndani. Ushindi wetu unaanzia ndani. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Moyo wako umejaa vitu gani? Unawaza nini? Unawaza nini? Kama una mtazamo wa ushindi, kama una mtazamo chanya juu ya maisha, Utafanikiwa kwenye mambo mengi, utaibuka ukiwa ni mshindi kwenye mambo mengi, kwenye mambo mengi. Wana wa Israeli, wale wapelelezi kumi walijiona kama panzi. Wakasema wao wenyewe wasema kwamba tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Kwa jinsi walivyojiona wale wapelelezi 10 ndani yao walijiona kama panzi, na ndivyo hata maadui zao wale watu wa Kanaani wakaona na wenyewe kama panzi. Narudia tena, ushindi wako unaanzia ndani. Hao Wayahudi au wapelelezi 10 walijiona kama panzi, walianza kujiona nafsini mwao kama panzi, lakini Yoshua na Kalebu walijiona kwamba ni washindi. Je, wewe unajiona ni mshindi ama na wewe unajiona kama panzi kama hao wapelelezi 10? Kama wapelelezi 10. Adui namba moja ya mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kwa wana wa Israeli walishindwa kuingia ule mji wa ahadi, sio kwa sababu walikuwa hawana nguvu, ni kwa sababu ndani yao walikuwa wanaona kushindwa, ndani yao walikuwa wanaona kufeli, ndani yao walikuwa wanaona vitisho, ndani yao walikuwa na mtazamo hasi, na ndio maana hawakuingia mji wa ahadi. Je, adui aliyesababisha kufanya hivi nini? Adui alikuwepo ndani yao. Adui wa wao kuwazuia wasiweze kufika kule Kanaani ilikuwa ni wao wenyewe. Mungu alikuwa tayari kuwafikisha kule, lakini walikuwa na mtazamo hasi ndani yao. Nafsi mwao walijiona kwamba huwezi. Je, wewe unajioneje ndani ya nafsi yako? Ndani yako unajioneje? Hawa wapelelezi 10 walijiona kama panzi. Anasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Kwa walianza kujiona wao nafsini mwao kama mpanzi. Kumbuka Mithali 23:7 kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Walijiona kama panzi na wakaonekana kama panzi. Unajiona nini? Unaona ushindi ndani yako? Unaona mafanikio ndani yako? Unaona kusonga mbele ndani yako? Unaona kufa ndani yako? Nini unachokiona ndani yako? Adui namba moja ya mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Adui namba moja wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Acha kutafuta nje, acha kutafuta adui pembeni. Adui namba moja ya mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Jinsi alivyojiona Daudi ndani yake ndiyo ilikuwa siri ya ushindi dhidi ya Goliath. Kumbuka Daudi alikuwa ni mtoto mdogo. Alikuwa ni mtoto mdogo. Kaka zake ambao ni wazoefu wa vita, ni wakubwa, ni wazoefu wa vita, wamepigana vita nyingi, lakini ndani yao, nafsi yao walikuwa wanaona kushindwa. Nafsi yao walikuwa wanaona kushindwa. Walikuwa wanaona kushindwa. Na wakawa wanatukanwa usiku na mchana na Goliath. Lakini Daudi nafsini mwake alikuwa anaona ushindi. Daudi nafsini mwake alikuwa anaona ushindi. Alikuwa anaona ushindi. Aliona kabisa huyu Goliath hawezi kunifanya chochote, huyu nitamwangusha chini. Nitamwangusha chini. Daudi ikawa si, akawa ndio chanzo cha kuleta heshima, kurudisha, kuondoa fedhea kwenye taifa la Israeli. Mtoto mdogo mwenye mtazamo chanya ndani yake, anayeona ushindi ndani ya nafsi yake, anayeona kushinda ndani ya nafsi yake. Unaona nini ndani ya nafsi yako? Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Ushindi wa Daudi ulianzia ndani. Ushindi wa Daudi ulianzia ndani. Mtazamo chanya wa Daudi ndio uliompa Daudi ushindi dhidi ya Goliath. Hivyo adui namba moja wa maisha yako, adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Acha kutafuta mbali. Moyo wako umejaa nini? Unawaza nini? Nafsini mwako unaona nini? Wayahudi walijiona wapelelezi 10, walijiona kama waliona nafsi zao kama panzi. Jinsi mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Acha kutafuta adui mbali mbali. Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Adui namba moja wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kumbuka, narudia tena, Biblia inasema, Yesu alisema kwenye ile Mathayo 10:36, adui za mtu ni wa nyumbani mwake, ni wa nyumbani mwake. Hiyo milango mitano ya fahamu ni adui yako namba moja kwenye mafanikio yako. Nimerudia tena, anasema kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Narudia tena, wewe ni roho. Wewe ni roho, sio mwili. Wewe ni roho, sio mwili. Una nafsi na unaishi ndani ya mwili. Kwa huu mwili ulionao ni nyumba yako. Na Biblia inasema kwamba adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Milango mitano ya fahamu hiyo inawezekana ni adui wako. Unaona vitisho, unasikia vitisho, unaweza vitisho. Tunahitaji kujua kwamba adui namba moja Wa mafanikio yetu, adui namba moja wa maisha yetu ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Acha kutafuta mbali, acha kutafuta ndani, anza kujiangalia kuanzia ndani, anza kujiangalia kuanzia ndani. Utakaposhughulika na wewe mwenyewe, utakaposhughulika na ndani yako mwenyewe, utashinda kila vita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Haijalishi hao maadui wa nje wana nguvu kiasi gani. Goliath alikuwa na nguvu, lakini kwa sababu nafsi ya Daudi ilikuwa inaona ushindi, akampiga Goliath. Yoshua pamoja na Kalebu walikuwa wanaona ushindi, kwa sababu nafsi zao zilikuwa wanaona ushindi, ndani yao walikuwa wanaona ushindi, wakawapiga na wakaingia ule mji wa Kanaani. Wanasema kwamba hao watu ambao ni warefu, hao watu ambao ni warefu, miji yao imezungukwa mabomu, watakuwa chakula chetu. Huo mtazamo chanya waliokuwa nao Yoshua na Kalebu ndio uliowapa ushindi. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, utakapokuwa na mtazamo chanya juu ya maisha yako, utashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Acha kuwalaumu hao ndugu zako, acha kuwalaumu hao jirani zako, acha kulaumu bosi wako. Adui namba moja wa mafanikio yako ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Acha kutafuta mbali, jiangalie kutoka ndani, jichunguze vizuri wewe mwenyewe, jichunguze vizuri wewe mwenyewe. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na wewe ambao unafuatilia mafundisho YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.